Ninatarajia kuwa daktari mkubwa sana.
Mama Samia oye! Mama Samia safi!
Kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mpanda na hususan katika halmashauri ya Nsimbo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutuletea fedha nyingi kwenye sekta zote na hususan katika sekta ya elimu. Tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya elimu msingi, elimu sekondari kupitia mradi ya Boost, mradi ya SEQUIP na hatimaye huu mradi mkubwa kabisa wa shilingi bilioni 3 ambao tuliupokea katika halmashauri yetu ya Nsimbo, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa shule maalum ya wasichana ya kimkoa. Leo hii tunasherehekea miaka 3 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani. Na sisi wilaya Mpanda mafanikio yetu ni mengi sana, lakini kwenye jamii wanasema ukimpa mwananchi elimu umempa mwanga. Watoto wa kike wana mazingira magumu sana ya kufikia ndoto zao tofauti na watoto wa kiume. Wanakumbana na changamoto nyingi sana kuanzia elimu ya awali mpaka wanapokuja kufikia ndoto zao. Na Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo ametuletea mradi huu mkubwa wa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike aweze kufikia ndoto zake. Na leo hii katika halmashauri yetu ya Nsimbo tunaona sasa tumeweza kuwapokea wanafunzi wameweza kuanza kwenye eneo hili la shule hii ya shilingi bilioni 3 katika halmashauri yetu ya Nsimbo.
Naitwa Makrina Rafael Elias, nimetokea katika halmashauri ya manispaa Mpanda.
Kwa majina naitwa Benita Martin Ejeje, natokea katika halmashauri ya wilaya Nsimbo.
Naitwa Zaina Freebet Benson. Natokea katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe.
Naitwa Amola Efraim, nimetokea katika halmashauri ya wilaya ya Mlele.
Kwa majina naitwa Perpetua Francis Michael, natokea halmashauri ya Tanganyika.
Nina furaha kuwa katika shule hii kubwa iliyoanzishwa katika mkoa wa Katavi. Tunamshukuru pia Mama Samia kwa kutupa kipaumbele wasichana. Tunatarajia kusoma na kutimiza malengo kama ilivyokuwa ameipanga Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tutasoma kwa bidii na kutimiza malengo yetu pia na ndoto zetu.
Tutafaulu masomo yetu, tutasoma kwa bidii, tutatimiza malengo yetu ili kujenga taifa la Tanzania kwa baadaye. Mimi matarajio yangu natarajia kuwa injinia.
Natarajia kuwa rubani.
Natarajia kuwa daktari mkubwa wa moyo.
Natarajia kuwa nesi.
Ninatarajia kuwa daktari mkubwa sana.
Mimi kama mwalimu nitafundisha kwa bidii, nitawasimamia vijana hawa ili waweze kutimiza ndoto zao. Lile aliyokusudia litimie hapa, litimie kweli. Mpaka sasa nina wanafunzi 84 kati ya 100.
Matarajio yetu sisi kama wazazi au kama mwakilishi wa wazazi, tunapenda kuwaomba watoto wetu wawe na bidii pale walipokuwa wameomba na wakafanikiwa kuchaguliwa kwenye hii shule yenye vipaji. Kwa hiyo tunawaombea na waendelee hivyo, baadaye waje watusaidie na sisi wazazi.
Halmashauri zote zimeweza kuleta wanafunzi hapa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi kuhakikisha miundombinu hii ambayo tunaletewa na Mheshimiwa Rais, miundombinu ya elimu, kwa maana elimu msingi mpaka sekondari, tupeleke watoto wetu shule. Watoto ni hazina ya baadaye.